Wa Njombe ni mkoa wenye baridi kali kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8, na hivyo hali hiyo imetajwa kuwa inaathiri ufugaji wa samaki mkoani hapa, licha ya kuwa wafugaji wengi wa samaki wameshahamasika kuanza ufugaji. Gloria Yona ni mtafiti mwandamizi kutoka taasisi ya utafiti wa uvuvi sekta ya kilimo. Anakiri kuwa baridi ndiyo sababu kubwa inayofifisha ufugaji wa samaki mkoani Njombe, huku akitoa ushauri kwa wafugaji kuanza upandaji wa samaki mwezi wa 8 ambapo ni msimu wa joto.
Kwa hiyo tunashauri kama mwezi wa 8 ikawa ni vizuri wakawa ndio wanapanda ili waje waweze kuvuna mwezi huu wa 5 wa 6, iwe ni kipindi cha kuvuna. Na hicho kipindi cha mwezi wa 6 au wa 7 hapo wakati wa baridi, basi waweze kusafisha mabwawa yao, wajaze maji kwa ajili ya kuanzia mwezi wa 8 wa 9 wa stock waweke tena samaki.
Godfrey Kongo ni daktari wa mifugo kutoka halmashauri ya mji wa Njombe. Yeye anasema kuwa halmashauri imeendelea kutoa elimu kwa wafugaji wa samaki ikiwemo namna ya kukabiliana na hali ya baridi ili kuhakikisha kuwa uzalishaji wa samaki bora unaongezeka na kuwaletea tija wafugaji hao.
Hivyo basi sisi kwa wafugaji kawaida huwa tunahamasisha kupanda samaki kwenye mabwawa yao kuanzia mwezi wa 8, ambapo wanakuja wanavuna mwezi wa 5 au wa 4. Kwa huo muda sisi kwetu angalau ni muda rafiki kwa viumbe hai vya majini, kwa sababu wakipanda huu msimu ambao mwezi wa 4 wakakutana na kile kipindi cha baridi, kwetu sisi mazingira yetu ni changamoto kwamba ukuaji unakuwa ni hafifu. Hivyo basi katika mabwawa yetu kwa sisi huku Njombe kwamba huwa tunawashauri wafugaji wetu wa samaki au viumbe hai majini kwamba ule upande ambao ni mfupi unakuwa na mita 1, kina cha mita 1, na ule upande ambao ni mrefu ni kina cha mita 1.5, yani futi 3 kwa futi 5.
Kituo hiki kimetembelea baadhi ya wafugaji wa samaki ili kujua changamoto hii ya baridi katika ufugaji wao inawaathiri vipi.
Katika ile milioni 2 ilivyokuja hiyo kipindi wakawa wanakufa sana. Ina maana kila siku asubuhi nilikuwa natoa ile lita 10 ile wamejaa. Jioni tena nakuja tena nawatoa lita 10. Sasa ina maana kwa siku nilikuwa natoa lita 20 za zilizojaa samaki waliokufa. Ina maana pale nimepungukiwa kiasi kikubwa sana cha nani cha hao samaki.
Pamoja na hayo, baadhi yao wamewataka wananchi mkoani hapa kuanza kufuga samaki ili kutumia kama vyakula katika maisha yao ya kila siku, ikiwa ni mbinu mbadala ya kukabiliana na changamoto ya udumavu mkoani hapa.
Ila samaki ni bora sana kwa sababu hata dagaa pia ni wazuri sana katika afya ya watoto. Katika kiuchumi inasaidia kwa sababu utakula, utawapa watoto watakula, kiuchumi utauza, utapata fedha, itakukimu maisha yako yanaendelea mbele. Kwa mfano si mzee amestaafu, lakini hatujaona ugumu wa maisha kwa sababu tunajishughulisha kila pande. Unafuga samaki, unapata vitamini yako unakula. Unafuga vikuku, tunafuga si wa kienyeji na wa kisasa. Kwa hiyo tunachanganya.
Cha samaki ni mfugo mzuri. Bwana, ni mfugo mzuri, mtoto akilishwa ule hawezi kuwa na ulemavu.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.